Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tena katika mwendelezo wa ujumbe mzuri ambao Bwana Yesu ametupa kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watu wake, watu wa makabila yote, mataifa yote, lugha zote na pembe zote za dunia. Ni Mwalimu Chris Deogratias, ninakukaribisha tena katika mwendelezo sehemu ya pili ya somo letu. Hapa ndipo au hii ndio namna ambavyo makanisa yaliyohubiri kweli, yaliyoishika kweli toka mwanzo, yalivyoacha kweli na kumwacha Yesu Kristo na kugeuka kuwa safina zinazopeleka watu jehanamu. Katika utangulizi wa somo letu tulijifunza, tulisoma kitabu cha Yeremia sura ya 12 mstari wa 7. Taomba nisome ili tunapoanza somo letu basi tuwe na huo msingi tuweze kuelewana vizuri. Mstari wa 7 unasomeka hivi, Yeremia 12. Nimeiacha nyumba yangu, nimeutupa urithi wangu, nimemtia mpenzi wangu katika mikono ya adui zake. Urithi wangu umekuwa kwangu kama simba msituni, ameinua sauti yake juu yangu, kwa sababu hiyo nimemchukia. Ni kama vile mwanaume ambaye alimposa mwanamwali. Sasa mwanamke akishafika, akishazoea, anaanza kutaka kumtawala mwanaume, kutaka kuwa na sauti juu ya mwanaume. Kwa hiyo tunaona wanaume wengi katika maisha ya kawaida wanaondoka, wanatelekeza hiyo ndoa. Sasa huyu sio mwanaume wa kibinadamu, huyu ni Yesu Kristo, Mungu mkuu, anatuambia kwamba nimeutupa urithi wangu, nimeiacha nyumba yangu, naam, maana imefanyika kuwa nini, kuwa kwazo. Tukajifunza katika part 1 tukasema Mungu ana tabia ya kuambatana na watu wake. Sasa mkusanyiko wa watu wengi wanaoishi kwa kufuata kusudi la Mungu, yaani walioacha dhambi, waliomwamini Yesu Kristo na kubatizwa kama yeye na kuishi maisha matakatifu, yani kwa kufuata neno la Mungu, hilo ndio kanisa. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuishi kuambatana na kanisa lake pale kanisa lake linapoendelea kudumu katika hali ya kumtii. Kanisa linapomuasi naye huwa analiacha. Ndio maana tukasoma na kitabu cha Mithali, anasema tazama, mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake au nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya wajibu wa kanisa kama bibi harusi ni kumtii bwana harusi. Kwa hiyo pale anapotaka kuinuka kinyume na bwana harusi, basi anaachwa. Ndio maana tukasoma pia hata yale maelezo wasia ambayo Daudi Suleiman anamwambia Daudi, anamuasa mtoto wake, anamwambia sikiliza, kamtafute Mungu wa baba yako, na ukimtafuta kwa moyo ataonekana kwako, maana yeye anachunguza mioyo ili apate kujua nani ambaye anaweza akamtumikia kwa moyo, lakini ukimwacha naye atakutupa milele. Wakati wa kwanza 28. Kwa hiyo hii ndio kanuni ya Mungu. Maana akawa anaenda na Adam na Eva walipofanya dhambi, akaenda na utakuta pale kina Habili anabeba bendera ya Yesu Kristo, anaenda naye, anafika kina Seti, wengine wanapoasi anaenda na huyu. Kwa hiyo akaenda hivyo mpaka wakati Yesu anakuja ndio akalinunua kanisa kwa damu yake. Ndio maana kukawa na watu wengi sasa duniani. Kwa hiyo hawa hili kanisa wanakaa sasa kwenye makundi madogo madogo, ndio haya wanaita tunaita dhehebu au madhehebu Kiswahili cha kimakosa. Lakini dhehebu lolote sasa linapoenda kinyume na kanuni za Mungu, basi neno la Mungu lina kama maji, kama kawaida ya maji yanafuata mkondo, kwa huwa linaachwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata wale walioko kwenye dini wanadanganywa kwamba hili ndio kanisa la mitume, kanisa takatifu, kanisa la mitume na kanisa la kweli, lakini sio kweli. Kanisa lilinajisika. Kanisa la kwanza la mitume lilikufa mwaka wa 312 baada ya mfalme Konstantino kuamrisha wapagani waje wajiunge na lile kanisa dogo la Wakristo wachache. Baada ya kuingia, waliingia na mila zao, wakaingia na miungu Yao, wakaingia na tamaduni zao. Kwa hiyo kanisa la Kristo kama jumuiya likafia pale. Kwa hiyo likarudi tena kanisa kuwa mtu mmoja mmoja. Kwa majira na nyakati Mungu tena analeta uamsho, mtu mmoja, wawili, watatu, wanaendelea tena kanisa lake. Kwa linaachwa hili ambaye leo tuite tu ni taasisi tu ya kidini, imebaki tu na historia na kudanganya watu wake kwamba ndio kanisa la kwanza na la kweli na la mitume. Na tulishaona katika somo lililotangulia kwa nini lenyewe sio kanisa la kweli, sio kanisa la mitume, wala sio kanisa takatifu. Kwa sababu utakatifu wa kanisa unapatikana kama hilo kanisa kwa kulitii neno la Mungu. Kwa kama kanisa linajiendesha chini ya neno la Mungu kama linavyotaka au lilivyo, hilo ndio kanisa lina sifa ya kuitwa kanisa takatifu. Alafu nasema la mitume, si kweli, kwa sababu mitume, kanisa la kwanza la mitume hawakuwa na sanamu hata moja. Halafu lilihubiri wokovu, sio dini. Hili ambalo linanadi watu wake linahubiri dini na sio wokovu. Hautasikia habari za wokovu. Kanisa kuna tofauti nyingi sana. Rejea part 1 ya somo hili basi upate kuzijua zile tofauti kubwa kati ya kanisa la kwanza takatifu la kweli na la mitume, na hili ambalo linawaambia, linawajinadi kwa watu wasiojua kwamba lenyewe ni kanisa la kwanza la kweli na la mitume. Kweli sio kuongea mdomoni, kweli ni maisha halisi. Yani maisha ya mtu yanaonesha kabisa huyu si mlevi. Kwa akisema mimi si mlevi, basi anakuwa anaongea ukweli. Sio kwamba aongee tu mdomoni hali ni mlevi, maisha yake yote yamezama kwenye ulevi. Kwa hiyo tuliona baada ya hapo kanisa likaingia, lile kanisa la kwanza likafia hapo. Tunakuta tena watu wana matengenezo, wana uamsho, akina Martin Luther na wengine wengi. Mungu akawainua kwa namna walivyoweza, wakahubiri, lakini nao pia shetani akafanya vita, akarudisha yale makanisa mikononi mwa dini tena. Kwa hiyo utakuta hata sasa ukiangalia utaona ubatizo anabatiza kama dini wanavyobatiza, mafundisho ya dini nayo kule yanashikwa vile vile. Kama wanabatiza watoto na wanabatiza watoto, huku wataita kipaimara, lakini huku wataita ubarikio, lakini kila kinachofanyika huku na huku pia kinafanyika. Kwa hiyo yakainuka makanisa mengine ya Kipentekoste ambayo ndio haya yamehubiri injili ya wokovu kwa bidii na kwa muda. Lakini sasa kadiri siku zinavyoenda, shetani hakati tamaa, anapigana na imani yoyote ambayo inaonekana kwa wakati huo ndio iko sawa sawa na imeibeba bendera ya Mungu. Kwa hiyo imani yote au kanisa lolote linaweza likaanza vizuri sana, lakini kadiri linavyoendelea shetani anafanya vita kuanza kupanda mambo yake, kupanda magugu ili alinajisi hilo kanisa. Na Biblia inasema mtu yote anayeshindana na mtu akishindwa, basi anakuwa mateka wake. Kwa shetani anapofanikisha kuingiza kanisani mambo ambayo Mungu ameyakataza, makufuru, basi lile kanisa linanajisika na mbele za Mungu linakataliwa, kwa hata kama lilikuwa zuri kiasi gani. Na katika video iliyotangulia tuliona mfano taifa la Israeli, taifa la uzao wa rafiki yake, uzao wa Ibrahimu rafiki wa Mungu, walipofanya dhambi Mungu aliwaacha. Kama aliwaacha, basi hata sasa sisi au kanisa leo linapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, tuelewe kanuni ya Mungu ni ile ile, huwa analiacha. Kwa mtabaki wenyewe mnapiga ngoma hapo, mnapiga mark time, mnajipongeza kwamba tumeokoka tunaenda mbinguni, lakini anayechomoka mmoja mmoja kwa maana ya kufa ndio anajua kwamba ameokoka au alikuwa anapoteza muda. Sasa kabla haya mambo hayajaharibika, Mungu huwa anatuma waonyaji. Kwa sababu kuna namna mbili tulisema ya kuwa salama kiroho au safi kiroho. Ukiona madhaifu yameingia madhabahuni, kuna namna mbili: aidha kuyaondoa hayo madhaifu. Alafu namna ya pili, ukiona madhabahu imeng'ang'ania dhambi, basi Biblia inasema ondokeni, ondoka wewe, ujitenge, utakuwa mwana wa kiume au wa kike mbele za Mungu, naye atakuwa Mungu wako. Sasa na Wakorintho wa pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 18 na kuendelea. Kwa hiyo hizo ndizo kanuni za Mungu. Kwa hiyo naomba nimuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe sasa leo katika part 2. Tutarejea kidogo sana part 1, lakini tutaendelea na yale mambo mengine yanayohusiana na part 2 ambayo hayo yamelinajisi kanisa la kweli, kanisa lililohubiri habari za wokovu, kanisa lililoshika kweli. Kidogo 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 shetani ameanza kupanda mapoza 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 mpaka sasa Sio kati ya makanisa 10 karibia makanisa 6 au 5, japo sio research rasmi, tayari yanafanya mapenzi ya Ibilisi. Kwa hiyo watu wake hawaendi mbinguni kama vile tunavyoaminishana katika ibada zetu na hata katika makutaniko yetu pia. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, ninakuhitaji sasa, si peke yangu bali na mtazamaji na msikilizaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo. Tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Tufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Part 1 tulisema haya makanisa yaliyoshika kweli kwa muda, na ukweli ni kwamba yamefanya kazi kubwa sana ya kuleta injili iliyo hai kwa dunia na kuliondoa giza kwa sehemu kubwa. Lakini mara baada ya kufanikiwa na baadhi ya wachungaji kuondoka, basi waliowapokea kina Joshua waliosalia hawakufanya bidii, hawakuwa makini kama hawa walioanza. Kwa hiyo wakaacha milango wazi, adui akaja akapanda magugu. Kwa leo hii unaona ngano ziko pamoja na magugu. Leo hii huwezi kujua kati ya mtu aliyeokoka na mtu wa mataifa, huwezi kujua. Lakini ukisoma waraka wa Yohana sura ile ya 3 anasema kwa jinsi hii watu wa Mungu ni dhahiri na wa shetani nao. Kwa hiyo hata kwa namna ya uvaaji tu tutakiwa kujua huyu ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, huyu ni mpagani. Namna nyingine nyingi, kujipamba kwetu, kila kitu. Lakini sasa hivi huwezi tena ukaweza ukabaini hicho kitu hadi mtu aseme. Yaani unaweza ukamshuhudia mtu baadaye ndio anakuambia, mimi nashukuru tu nilikuwa nasikiliza neno la Mungu, lakini mimi nimeshaokoka kama wewe. Jambo ambalo kumbe kusudi la Mungu alitaka unamtambua mti unatambulikana kwa matunda yake tu. Unatakiwa utambulike. Sio hadi useme mimi ni mchungwa, la hasha. Ukiona machungwa tu unajua huu ni mchungwa. Sasa leo tuna part 2, part 1 tulisema jambo lililo najisi kanisa la kweli. Haya makanisa ambayo yana majina mazuri leo yanayohubiri habari za wokovu ni kuruhusu roho ya Yezebeli kuingia kanisani au kuingia madhabahuni. Tulisema Yezebeli huyu ndio mwanamke wa kwanza katika Biblia kujipamba, kupaka wanja midomo yake, lakini pia kuvaa mawigi, kuweka si mapambo kwenye nywele na hata kope na huyu ndio mwanzilishi. Na maana hivyo vingine vimekuja tu kadiri anavyozidi kuwa mbunifu na kuvileta duniani. Sasa kanisa linapokosa macho ya kiroho na kuanza kuwaruhusu wanawake kujipamba mithili ya Yezebeli, ni Yezebeli ameingia madhabahuni. Kwa hiyo kwa kuwa ni makufuru mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu, mapambo ya kimwili, sijui mawige, marasta, sijui kope, haya rangi za midomo, rangi za kucha, cheni, sijui mapete, sio vitu vya thamani. Hivyo vyote tulisoma katika masomo yaliyotangulia katika Kutoka 33, Kutoka 35, Mwanzo 33, anazungumza Isaya 3:16, Ezekieli 17:19, ana Biblia na mapambo yote niliyoyataja mbele za Biblia ni vinyago au ni sanamu au ni miungu ya kigeni. Kwa kama ni sanamu, manake hazipaswi kuwepo hekaluni mwa Bwana. Hekalu tulisema lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni mwili wa Mkristo. Kwa hiyo wanawake waliozaliwa mara ya pili, yani wanaojiita Wakristo waliookoka, hawapaswi kuwa na mapambo na sanamu na vinyago miilini mwao, kuchanja chale au kuchora tattoo. Lakini vile vile wale makuhani walipaswa kusimamia ili sanamu zisiingie madhabahuni kupitia kuvaliwa na wanawake. Hasa shetani naye ni mjanja, anapitia hata kwa wake za wachungaji. Kwa hiyo mchungaji ananyamaza kimya, halafu kanisa lina najisika kidogo kidogo. Mwisho wa siku, baada ya kuruhusu makufuru kadha wa kadha, basi kama hakuna toba na kuondoa hayo makufuru, kanisa linakataliwa mbele za Bwana. Tunabaki wenyewe, tunapiga ngoma, tunajifariji, lakini mwisho wa siku tunaenda kukataliwa mbele za Bwana. Sasa leo tutaendelea na makufuru mengine ambayo yamefanywa na kanisa yaliyopelekea uso wa Bwana uliache kanisa, na kadiri yanavyozidi ndio itafika mahali makanisa yatakuwa yamekufa kabisa.
Yatakuwa yamekufa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ni roho mchafu anayoyaongoza na kuyapa nguvu na kujidhihirisha kwenye ibada zao, na sio Roho Mtakatifu tena. Kwa hiyo makanisa yatarudi, tunaona Mkristo wa kawaida ataishi tu maisha ya kawaida ya dhambi kama mtu wa mataifa, hata kuwa na ile nguvu ya kushinda dhambi. Kwa mfano unapovaa kacha au unapovaa cheni, wale nyoka wadogo au wale si macho ya nyoka, wale wanakuathiri, wananyonya nguvu zako za kiroho kidogo kidogo. Mwisho wa siku utakuwa huna uwezo tena hata wa kuomba. Mwisho wa siku hata ile nguvu ya imani itaibiwa. Utaanza kuona Wakristo wako makanisani, lakini wakiugua kidogo tu kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Sasa nguvu ya imani imeibwa. Ana hofu kama mtu wa mataifa, ni wachovu muda wote. Ndio maana sasa hivi vilabuni watu wanakesha hadi alfajiri, lakini makanisani sasa hivi hatuwezi tena mikesha. Nguvu za kiroho hakuna, shauku ya maombi hamna, furaha ya ibada hakuna. Jambo jingine ni pale kanisa la wokovu lilipokupokea, kubali na kuendeleza mafundisho ya Balaamu, yani mafundisho ya Utatu Mtakatifu. Naomba unisikilize sana mpendo mtazamaji. Katika video zilizotangulia tulipokuwa tunajifunza habari za Krismasi, ikimbie ibada ya Krismasi, tuligusia kidogo. Tulisema au ikimbie ibada ya sanamu leo. Tulisema wakati Konstantino alipoamuru wapagani wa Roma wajiunge na kanisa lile dogo lililoachwa na Yesu mwenyewe, wale asilimia wote walikuwa ni wapagani. Kwa hiyo ni kale kakundi kadogo sana ka Wakristo ndio waliokuwa wanaishika kweli. Kwa walipoingia waliingia na miungu yao na taratibu zao na desturi zao na sanamu zao. Kwa walivyoingia, kwa kuwa Wakristo walikuwa ni wachache, basi wakawaambia, angalieni kwenye miongozo yenu watu gani wanafanana na miungu yetu, ili miungu yetu ipate kuabudiwa kwa majina yao. Ndipo ilipoingia habari ya utatu. Wakaangalia katika Biblia, hivi ni mwanamke gani ambaye alipata mtoto kwa namna miujiza, ikaonekana ni Mama Maria. Kwa hiyo akasema, kumbe huyu hapa sasa kuna Mama Maria, halafu huyu mtoto anaitwa nani? Ni Yesu. Halafu sasa kuna Mungu Baba. Kwa hiyo akasema kuna utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini walitoa wapi? Walitoa katika mila toka enzi za Kimisri, wale waliokuwa na miungu ambao baada wanadamu wa kawaida, ambapo hata walipokufa ili waendelee kukumbukwa wakachongewa sanamu, lakini baadaye vizazi na vizazi wakaanza kufanyiwa ibada. Ndipo tunakutana na Bwana Nimrod ambaye baadaye anakutana na mama yake au baba yake au mama yake ambaye baadaye alimgeuza kuwa mke wake, huyu Semiramis, na baadaye akaja akazaliwa Semiramis. Baada ya Nimrod kufa, wakadanganya kwamba huyu kwa kuwa ni Mungu hafi, amegeuka kuwa jua. Kwa hili joto na hii nishati tunayoiona ni upendo wa Mungu wetu nani? Nimrod. Kwa hiyo tuendelee kumwabudu. Kwa ile jamii ziliendelea kuamini hivyo. Kisha yule mwanamke akafanya uzinzi, akapata ujauzito, akasema Mungu amenijia, yani Nimrod amenijia kwa jinsi ya rohoni, nimepata mtoto, nimepata ujauzito. Kwa mtoto alipozaliwa huyu Tamuzi, basi wakasema hawa wote watatu kwa kuwa wana nguvu za kipekee na waliabudiwa, basi hawa watakuwa ni Mungu katika hali ya nini? Ya utatu. Kwa walipofika wakati wa upagani unajiunga na Wakristo, basi hilo walitamani ule utatu wao wa kipagani uje kwenye Ukristo. Katika Ukristo hatuna kitu kinaitwa utatu. Vile ni vyeo, yani ni kama vile mtu mwenye shule anaweza wakati fulani aka-act kama meneja, kuna wakati ata-act kama mwalimu, kama mkuu wa shule, na pia ana uwezo wa act kama mwalimu wa zamu. Ndivyo hivyo jinsi ambavyo Mungu alifanya kazi. Mungu tunasoma katika Isaya 54, Yesu Kristo anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mkuu. Huko anasema niko ambaye niko. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Lakini huku pia kwenye Ufunuo anajitambulisha hivyo hivyo, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo ni mmoja, lakini vile ni vyeo. Ni vyeo. Alipofanya wajibu fulani aliitwa Baba. Ni kama vile tunavyosema huyu ni Yesu Kristo anafananisha na kuna mazingira tunamuita mwana-kondoo, kuna mazingira tunamuita mti wa uzima, kuna mazingira tunamuita simba, simba Yuda. Kwa hiyo anabadilika kulingana, anavaa wasifu kulingana na jambo analolifanya, lakini hatuna miungu watatu. Anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, ndio Roho Mtakatifu ambaye anazungumza. Kwa hiyo ni lugha iliyozungumzwa, iliyotumika katika kuwasilisha muktadha, katika kuandika. Haya, tusije tukafikiri kwamba tuna utatu, hapana. Kwa mafundisho ya utatu ni mafundisho ya kipagani yaliyoingizwa kwenye Ukristo toka wakati wa upagani ulipounganishwa na Ukristo, lakini hayo yaliendelea kufundishwa na imani zilizokengeuka, na baadaye kanisa la kweli, kanisa lilihubiri wokovu, baada ya kukosa msingi na mafunuo ya kinabii, basi yakaanza. Hayakuwezi, miaka ya nyuma sana huwezi kusikia hicho kitu, lakini kuanzia miaka 2000 unaweza ukaona hicho kitu kikaanza kupata nguvu kidogo kidogo mpaka sasa hivi. Sio ajabu hata kukuta baadhi ya makanisa wanafundisha hicho kitu, lakini hakipo kibiblia na hakipo mbele za Mungu. Kwa hiyo naomba nisisitize, kanisa la kweli litaondoa mafundisho ya utatu, sio mafundisho ya Ukristo, sio Ukristo. Kanisa linaloshika mafundisho ya utatu lijue linashika mafundisho ya Balaamu. Kwa hiyo inaweza likawa na jina lililo hai, lakini kanisa limekufa. Kwa hiyo mafundisho ya utatu ninasisitiza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hapana, ni mafundisho ya kipagani. Kwa hiyo yaliletwa na yakaingizwa kwa ajili ya miungu wale watatu wa kipagani, Nimrod na mke wake na mtoto wake, waweze kuabudiwa, waendelee kuabudiwa hadi leo hii kupitia dini, lakini watu wasijue kama wanaabudu wao, ila wajue wanamwabudu Mungu wa kweli. Jambo jingine ambalo ndio tunasema haya ndio ujumla wa mambo ambayo yanaonyesha point ambapo kanisa lilipoanza kuyafanya ndipo wakati kanisa lilipoacha njia za kweli na kugeuka kuwa safina ya Jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu unapoacha njia za Bwana na kushika njia za Ibilisi, hauwi tena mali ya Mungu, unakuwa ni mali ya shetani. Jambo jingine tunasema makanisa ya kweli yalinajisika pale yalipoanza kushika na kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Katika Biblia hakuna mahali popote ambako tunazungumza habari za Krismasi. Na ikumbukwe kwamba Yesu alipozaliwa ndio majira kila kitu kilibadilika, na ndio ukaitwa mwaka sifuri, ukaanza tena kuhesabiwa hapo. Kwa hiyo hakukuwa na tarehe maalum kwa ajili ya kukumbuka au kufanya kumbukizi ya Yesu Kristo. Lakini hawa wapagani walipoingia na Nimrod, kwa heshima ya Nimrod, kukumbuka ile miungu ya pagani akina Nimrod, akina Tamuzi na akina Semiramis, mmoja wao aliyezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, basi wakasema aha, sasa angalieni, kwa kuwa Yesu wenu hajulikani alizaliwa lini, basi tuseme, tuiambie dunia isherehekee tarehe 25 mwezi wa 12 kama kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu. Lakini tafiti zote za kihistoria zinaonyesha Yesu hakuzaliwa kabisa msimu huo. Sasa basi, kwa kuwa hiyo sherehe ilitumika, hizo ni za kipagani na Mungu anakataa. Mtume Paulo anatuambia mimi sitaki na ninyi mshirikiane na mashetani. Yaani huwezi kuchukua kitu cha shetani kukileta kikawa mbadala wa Mungu. La hasha, haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana tuko kwenye sifa na nini tunasema sio kanisa liige nje. Kanisa litakiwa kuiga style za uchezaji wa nje, sio kwaito, sio viduku nje na kuleta madhabahuni, la hasha. Ila huko dunia ikiiga kutoka madhabahuni inakuwa imeiga jambo jema. Lakini nje ya madhabahu hatutakiwi kuiga kwa sababu mengi ni ya nani? Ni ya ibilisi. Kwa hiyo Krismasi ni sherehe ya kipagani iliyo ambayo hata leo hii bado ni hivyo hivyo. Ndio maana utakuta kidogo kidogo kuzimu wanazidi kujifunua, kujiweka wazi. Mwanzoni kabisa walisema hii tulikuwa wanamheshimu Father Nicholas, lakini mwishoni kadiri nyakati zinavyoenda walikuwa wanajifunua waziwazi, hawaiti tena Father, ni Santa, Santa Nicholas. Sasa Santa ile wamebadilisha tu herufi, mpangilio wa herufi ni Satan, ni Satan. Na ukiona bidhaa yote imeandikwa Santa, sio vitoto vya kuchezea, vidudu vya kuchezea watoto vimeandikwa Santa, mavazi ni Satan.
Unatakiwa uwe unaelewa hivyo. Kuzimu wanafanya kazi kwa akili sana. Kwa wanakuambia Santa Nicholas, na ndio maana hata ile mdoli wa Father Christmas unaitwa Santa Nicholas, Satan Nicholas. Kwa aliyeanzisha alikuwa upande wao, kwa hiyo wana haki ya kutumia jina lake, lakini wao wanaendelea kuboresha upande wao unaowahusu. Kwa hiyo hata midori, hata ule mti wa Mkrismas, ndio maana una zile nyota tano, una zile nyota, lakini pia na ule mwanga wa kukatakata. Ile sio mwanga, una kila kitu, hakuna kilichokosewa. Vyote hivi ni mipango mikakati ya kuzimu kuleta duniani, na inawaharibu wa Kristo na kuwafanya wasiwe mali ya Mungu tena, bali wawe mali ya kuzimu. Kwa namba kanisa la kweli litaacha ibada ya Krismasi, sio Ukristo, sio ibada ya Kikristo, ni ibada ya kipagani. Na unaposherehekea Krismasi ujue unaungana na kuzimu kuisherekea na Mungu wa kuzimu. Father Christmas ni pepo aliye kuzimu, kwa hiyo unaungana naye. Sio kuleteana zawadi wakati wa Krismasi, sio kuandaa vyakula vya Krismasi. Ole wako mwanadamu, usiposikia leo basi utasikia siku ile ukiwa kwenye lava ya moto. Wala kusherehekea Krismasi ni dhambi. Mkristo hutakiwi kusherehekea Krismasi, ni sikukuu ya mashetani, ni upagani, sio Ukristo. Hakuna anayesherehekea Krismasi ambaye atakubalika mbele za Mungu. Ndio maana sasa hivi jambo la kutaka kujua ni kwamba ndio sherehe ambayo inaongoza kwa kuleta makufuru. Yaani siku ya Krismasi ndio sherehe ambayo inaongoza duniani kwa watu kufanya maasi. Achana na zingine siku, kuna Pasaka, kuna mwaka mpya. Hizo zote wanafanya makufuru, lakini sio kama Krismasi. Sema najua hiyo inamuhusu Yesu moja kwa moja na inatumika kumkejeli. Badala hiyo siku ingalikuwa inamwakilisha Yesu kweli, basi ungeona ndio kundi kubwa la watu linabadilika, walevi wanaacha ulevi, wanaokoka na nini. Lakini hiyo siku sio ya Mungu. Ndio maana hata wale watoto wanaita wageti kali waliojilinda na nini, siku hiyo ndio inakuwa siku sasa ya shetani kupokea maelfu ya roho za watu na washirika wapya jehanamu. Wasio wa vijana ambao hawakuwa kuvuta sigara, basi Krismasi ndio inakuwa ndio siku rasmi ya kuanza kuvuta sigara. Waliokuwa hawajaanza kunywa bia, Krismasi ndio inakuwa siku ya uzinduzi wa kunywa bia. Kama alikuwa hajaanza kufanya uzinzi, Krismasi ndio inakuwa hata mzazi mwenyewe haulizi mtoto wake amerudi usiku manane akarudi asubuhi, haulizi kwa sababu si ulikuwa kwenye mkesha wa Krismasi, disco, alienda kwenye disco la Krismasi, dundo la Krismasi. Ndivyo jinsi ambavyo shetani amefanikisha kuiteka dunia. Sasa haya mambo shetani akishakamata huku duniani anayapeleka kanisani, lengo yapate watu wote waende wakachomwe moto. Ndio maana Bwana anainua watumishi wake kwa majira na nyakati ili waje wahubiri kweli, ili kanisa la kweli lirudi kwenye kweli. Lakini yale yaliyokwisha kutekwa na ibilisi hayatasikia, yatashupaza shingo na yatachukia mafundisho ya kweli, yataendelea kushikamana na mafundisho ya Yezebeli. Lakini wewe Mkristo ambaye unasikia ujumbe huu, ikiwa Roho Mtakatifu atakufundisha, una uwezo wa kuthibitisha, basi usiache kweli. Ni heri ukaonekana muasi kwa mwanadamu, lakini wewe ukiwa umebaki katika kweli, umpendeze Mungu wako, kuliko kuonekana umebaki katika umoja ambao unamuasi Mungu wako. Kwa naomba nisisitize sana, Krismasi ni sherehe ya kipagani na ipo kwa ajili ya kumwabudu shetani, na kuzimu yote inasherehekea Krismasi, na hata zile zawadi na kila kitu vinaratibiwa kuzimu. Usifikiri ni vitu vya kawaida. Hata kuwahamasisha watu, kufungulia malango ya uchumi, watu wapate pesa kwa ajili ya kufanya makufuru Krismasi, ulevi, haya manyumba ya kufanyia zinaa, yote na Krismasi ndio inaongoza. Kwa haiwezi ikawa tena siku ya kuzaliwa Mwokozi. Ingekuwa siku ya kuzaliwa Mwokozi, ungeona mabadiliko. Kuzimu imejaribu hata Pasaka, naita Easter, Easter, Easter. Easter ni mungu wa Kijerumani, ni mungu mke aliyewakilishwa kwa sura ya sungura, unavyoona sio vinaitwa sungura. Kwa hiyo kila kitu kina maana. Hebu nikusii mwanadamu Mkristo, achana na sherehe za kidunia. Ukisikia dunia yote inasherehekea sherehe fulani, we dili na ratiba zako zote. Shetani anazitumia kwa ajili ya kuteka mabilioni ya roho. Kwa sababu unajua siku hiyo watu hawaendi makazini, watu wanakuwa, watoto wanakuwa mbali na wazazi wao, watu kama ndio wanaenda beach, kwenye miji mingine wanaenda beach. Beach ni zone ya ibilisi.
Wanamsikiliza binti mmoja anasema ukienda kule unavaa mavazi ya nani yanaitwa karibu shetani. Ni mavazi yanaitwa karibu shetani. Yaani ni vazi ambalo na huyu dada na nashukuru yeye, ukiandika mambo ya sikumbuki ile TV gani, online TV gani, sikumbuki kwa jina, lakini yule dada anasimulia mkasa, alipelekwa na dada yake beach, baadaye akatamani naye kwenda. Alipofika anasema nilivaa gauni langu lile refu la yeye analiita yes, usinipite Mwokozi. Utanisame binti kwa sababu ninatoa mfano, sikuwa na kwa nia mbaya, lakini kokote uliko haijalishi umefanya ubaya kiasi gani, bado neema ya wokovu ipo. Asiye na neema ya kutubu ni shetani, tuna lile jeshi lake peke yake. Kwa nasema alivaa mavazi yake ya heshima. Jambo la msingi nililolinote ambalo pia limetokea sana kwenye masomo yangu au masomo ambayo Bwana amenipa ni hili. Yule binti alivyo, naomba nikusihi tafuta hii TV. Sikumbuki vizuri, lakini ukiandika tu beach boy, niliyofanyiwa beach. Yule dada sikumbuki kama Frida, kitu kama hicho, Frida Frank, najaribu kukumbuka, lakini jaribu kuangalia tu mambo ya beach, fuatilia zile, alafu utakutana na huyo dada anakwambia alipelekwa kwenye bahari ya kina kirefu, alafu aliyempeleka akajifanya kumwacha ili aonekane anatapatapa, ili baadaye yeye aonekane ni suluhu, ili katika kumpa suluhu anampa masharti magumu ili yule dada aone kwamba hana namna nyingine ni kukubaliana na masharti. Ndivyo mbinu za shetani zilivyo. Anakuletea shida kama alivyoleta labda corona, alafu anajifanya anatoa suluhu. Mtu anatekwa bado unaambiwa bwana suluhu yako fanya hiki, kumbe kile anachokupa kama suluhu ni cha kwake tena. Kwa ndivyo ambavyo adui anavyoweza kumteka mwanadamu. Kwa hiyo mfuatilie. Jambo la msingi anasema yule bwana akaniambia nikivaa hili gauni nitaonekana mshamba, nitaonekana mbibi, nitaonekana mshamba. Jambo jingine la msingi aliloliongea anasema baada ya alipofika beach, anasema sasa hakuweza kubadilisha mbali, aliamua wabebe waende wakabadilisha huko kwa beach kwa sababu hawezi kutembea umbali mrefu akiwa amezivaa zile nguo. Na akaulizwa na mwandishi wa habari, akamuuliza, na ulipozivaa? Akasema kwa kweli nilipozivaa ghafla nilijisikia aibu sana, nilijiona niko uchi, lakini nikashangaa wale vijana wengi wananiangalia, wananipigia miruzi. Basi mimi nika wale mtu akaanza kunielekeza, basi tukaendelea na nini na zoezi letu. Lakini ukweli ni kwamba nilijisikia niko uchi na zile nguo ndio nguo za nini, za shetani karibu. Kwa kama unakumbuka tuliwahi kuzungumza habari za mavazi na tukasema mwanamke ukivaa mavazi ya utupu ni kweli uko uchi. Mfano mzuri sana huyu dada, pengine hajakutana hata na mafundisho, lakini ukifuatilia video yake utakuta hayo niliyoyazungumza na haya tuliyofundisha kwenye video zote za juu ya wanawake kuvaa suruali, kutembea uchi, na nini dalili ya kwanza kuonesha unatembea uchi. Tulisema ni watu, utakapopita mbele za watu, hata kama walikuwa wanaume walikuwa busy wanacheza karata, wanacheza si mchezo gani, wataacha, wataanza kukusindikiza kwa macho. Hata kama yuko na kaka yao anaweza akainuka na yeye kukupigia miruzi. Utakapogeuka ndio anaweza kukimbia ajifiche, kwa sababu hakujua kama ni dada yake. Yaani kinachofanya wakufuate sio sura yako, ila ule uchi wako, kwa sababu wanauona na wenyewe kukuwa na roho ya ukahaba, roho sumaku kuvuta chuma popote kilipo. Kwa hiyo ndio maana anaweza kama hata kaka ukigeuka akigundua ni dada yake, ndio anaweza kakimbia ili ajifiche. Kwa hiyo jifunze sana mpendwa, jifunze sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo hizo sherehe zote za Christmas, za Pasaka, ukweli ni kwamba sasa hivi zinamuingizia shetani roho kuliko Mungu. Kwa hiyo Bwana anasema ninazichukia sikukuu zenu na hata kelele na nyimbo zenu zinakuwa ni makelele. Kwa hiyo kanisa la kweli litaacha kusherehekea Easter. Easter haitakiwi kuitwa Easter. Itakiwa iitwe Passover au Pasaka. Kwa sababu tunaenda Easter conference, kumbe tunamuasi Mungu. Easter ni Mungu wa kisungura, wa Mungu mke, ambao ukisoma hata Matendo ya Mitume pia Mungu mke anatajwa kama Artemi. Sasa yule shetani anabadilisha sura kadiri anavyotaka. Kwa kabila hili anajibadilisha anakuwa hivi, kabila jingine anakuwa vingine, kule anakuwa vingine. Kwa kila mahali yule Mungu mke ambaye huku aliambiwa ni Mama Maria, ambao wengine kwenye dini wamedanganywa ni Mama Maria. Sehemu nyingine ukienda kwa wale wa Yeremia 44 aliitwa Malkia wa Mbingu. Malkia wa Mbingu ambao hata watu wa dini leo wanaabudu, wanasema tuna nani, wanamsifu Mama Maria wakisema ni Malkia wa Mbingu. Ndio huyu katika Matendo ya Mitume anaitwa Artemi, Mungu mke, Mungu mkuu, mke wa Efeso. Yaani Mungu mwanamke ambaye ndio Mungu mkuu kwa watu wa Efeso. Kwa kila mahali na wale kwenye Matendo ya Mitume 19 wanasema aabudiwe Efeso tu bali ulimwengu wote.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu wakati fulani anamwezesha hata watu wale wa shetani kuongea ukweli wakati mwingine, ili sisi watu wa Yesu tuweze kujua. Kwa hiyo wanaabudiwa dunia nzima, ila kwa majina tofauti tofauti, kama alivyo Mungu ukienda au Yesu kwa labda ukienda kwa kabila hili wanamuita hivi, kwa kabila wanamuita hivi, kwa kabila hili wanamuita hivi. Kwa hiyo kama tulivyoahidi, tunatamani video zetu zisiwe ndefu ndefu sana. Kwa hiyo tunatamani tu iwe fupi kidogo. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika part 3. Katika part 3 ambapo tutaangalia vitu vingi kidogo. Kwa hiyo naomba nikusihi sana usiondoke wala usiache kusubscribe channel hii bali subscribe ili tunapoleta ujumbe mpya ukufikie moja kwa moja. Kwa hiyo subscribe, lakini pia usikose kulike ujumbe wetu ikiwa ni mafundisho yetu yamekujenga, lakini pia usikose kushare kwa rafiki zako. Utakuwa umehubiri pamoja na sisi, sababu tunatamani habari hizi zingewafikia watu duniani kote. Lakini watafikaje? Ni pale unapoanza na moja, na wewe unamfikishia rafiki yako, na rafiki naye anamfikishia rafiki yake, na rafiki na rafiki. Mwisho wa siku dunia nzima itafikiwa na ujumbe wa kuamua kuamini ataamini, lakini yule wa sikio la kufa yeye hataweza kubadilika, kwa sababu mbingu zinahitaji watu na kuzimu nayo lazima watu waende. Sasa ni nani? Ni wale ambao watakuwa wakaidi. Malaki sura ya 4 anasema wenye kiburi ambao wanasikia habari za Yesu wanazipuuza, hao ndio wataenda kuchomwa moto siku ile, watakuwa makapi. Lakini wale watakaosikia, watakaotii na kusikia injili ya Yesu Kristo ya wokovu, kumwamini Yesu Kristo watakuwa wamejiponya nafsi zao. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Nikukaribishe sana katika part 3 ya ujumbe huu. Hapa ndipo makanisa ya wokovu yalipoacha wokovu, na Bwana alipoyaacha na yakabaki kuwa mapango tu ya unyang'anyi, masinagogi ya Ibilisi pamoja na masafina ya kupeleka watu jehanamu. Shalom shalom, karibu katika part 3, tumalizie au tuendelee na ujumbe wetu. Bwana akubariki sana, karibu. Shalom shalom.